Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, tuko hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee ikiwa ni siku ya warsha ya kwanza kabisa ya wanawake wa Kiislamu Tanzania katika ujasiriamali na Tanzania ya viwanda. Hii ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Samahat Mufti wa Tanzania aliposema jitambue, badilika, acha mazoea, alimaanisha kuendana na kasi ya nchi yetu, lakini na yale ambayo yanatarajiwa. Hapa niko na wanakamati ambao ni kina mama, wameandaa warsha hii nzuri kabisa, na tungependa kujua mambo machache kuhusiana na warsha hii kutoka kwao. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hali yako?
Salama tu, tunamshukuru Mungu.
Hongereni sana. Hii ni kazi kubwa sana ambayo mmeifanya.
Inshallah,
Ni kitu gani ambacho kiliwapa hamasa na kiliwavuta mkaona kwamba wanawake wa Kiislamu wanapaswa kuandaliwa kitu kama hiki?
inshallah. Baada ya viongozi wetu kuona wanawake wa Kiislamu wengi tuko nyuma kimaendeleo, kiuchumi na kihali duni, wakaona bora waandae tamasha hili ili kutunyanyua wanawake, kutukomboa katika Tanzania viwanda na ujasiriamali.
Sawa sawa.
Wakaona njia nzuri ya kufanya ni kutukusanya kama hivi, kutafuta wale ambao wana experience katika mambo kama haya na kutuelimisha juu ya zile shughuli zetu ndogo ndogo tunazofanya kati na kubwa, ili na sisi tufikie kiwango kinachotakiwa.
Hasa katika kufanya hili tamasha mmelenga kitu gani mbele zaidi?
Tumelenga mwanamke katika maendeleo na viwanda katika Tanzania.
Sawa sawa.
Mwanamke ajitambue kama ulivyosema, abadilike, aache mazoea.
Nini wito wako kwa kina mama ambao bado hawajabahatika ama hawakuweza kushiriki siku hii ya leo?
Tunaomba kina mama kwanza, katika channel zote leo wamechukua live. Kwa hivyo wanaweza wakajifunza na wakapata elimu kutokana na channel TV, TBC, ZBC, Azam, zote wafungue vipindi hivi waangalie mafunzo yaliyotolewa, si kina mama mmoja, yani wamelenga kina mama wote kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu.
Na warsha hii mnatarajia labda itakuwa inafanyika mara ngapi kwa mwaka au kwa muda gani, ili ambaye amekosa leo labda naweza mkamwambia siku nyingine? Na
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hii ndio kwanza mara ya kwanza kufanya baada ya kuona viongozi wetu wa BAKWATA wameona wamehamasisha kufanya jambo kama hili na kunyanyua kumkomboa mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo tunatarajia itakuwa endelevu. Tutafanya jambo kila mwaka mara moja. Kama unavyojua warsha kama hii inahitaji gharama na kila kitu. Kwa hivyo sio rahisi kufanya kwa mwaka mara tatu mara mbili. Lakini Mungu akituwezesha tumeamua na tutashirikiana, tutakaa kwenye kikao iwe endelevu kwa kila mwaka mara moja.
Ni kwa njia gani ambayo mtu anaweza akapata, labda kuna mitandao ya kijamii ambayo inazungumzia warsha au kitu gani kitu gani, ili aweze kupata update zaidi na zaidi, kwamba ajue kama ni mwakani, ni lini na tarehe ngapi yatatoka?
Matangazo mengi yatatoka, yanatoka kwa kila sehemu, kama vajuzi tu, matangazo yote, TV zote, radio, Qurani live, mimi na huyu mwenzangu hapa Mariam Davis tulitoa, TBC, Azam, katika YouTube tumetoa. Kwa hivyo kina mama na sisi tuamke, tufunuke katika kutafuta vyombo vya habari ili kupata habari kama hizi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Jina lako?
Naitwa Mariam Awadh.
Mariam Awad.
Asante sana.
Asante sana mama yangu hapo, kama una la kujazia katika mazuri ambayo mama ameongea. Ni
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina langu naitwa Mariam Dedes, Mariam Abdurrahman Dedes.
Naam.
Naam.
Hebu tuambie katika maandalizi ya hafla hii ikiwa ni ya kwanza kabisa, labda changamoto gani ambazo mmekutana nazo nyinyi kama kamati ya maandalizi?
Wallahi kwa kweli tumepata changamoto kwamba wanawake wengi wametufata, na vizuri zaidi tumefurahia kwamba alhamdulillah wanawake wengi wamekuja katika shughuli hii na wanawake wengi wameswali, kwa sababu ibada kwanza ndo kwanza, alafu ndo tufanye biashara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachokushukuru mimi kwamba wanawake wengi wameanza kubadilika hata katika ibada.
Sawa sawa. Ni wapi palikuwa pamepungua kwenye maandalizi ya hafla hii yakawapa ni changamoto kubwa, na namna gani ambayo mliweza kuitatua changamoto hiyo?
Wallahi Mwenyezi Mungu ametujazia kila pahali.
Naam.
Amemwezesha shekhe wetu wa mkoa kusimamia, alhamdulillah, Mungu amjaze kheri, ampe umri mrefu, amesimamia na tumeweza alhamdulillah.
Amin.
Kila pahali pamekamilika. Inshallah mwakani tutafanya tena, lakini inshallah mwakani tukifanya tutakuta wanawake wengi walokuja washabadilika, washakuwa nao wamenyanyuka kimaisha.
Hebu waambie neno moja zuri wa Tanzania na hasa kina mama kuelekea uchumi wa viwanda.
Ninachoambia kina mama, tusikae nyuma tukangoja lazima kina baba watupe.
Ndio.
Taasisi tupigane, tujitahidi kufanya ibada na tufanye biashara ili tunyanyuke kimaisha, tuweze kusimamia na maisha yetu. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amina, nikushukuru sana mamangu.
Asante.
Asante sana. Ni Mariam Dedes kama alivyojitambulisha, Ikiwa ni moja kati ya wanakamati wa maandalizi ya hafla hii ama warsha hii ya wanawake wa Kiislamu Tanzania, lakini lengo ni kuelekea katika uchumi wa viwanda. Mimi naitwa Fadhil Masanza, tunaendelea kukutana na wengi katika hili tamasha kubwa ama warsha kubwa ya kina mama ambayo wengine wanasema matarajio yao pengine ikawa mwakani tena na miaka na miaka na miaka. Usikae mbali, bonyeza subscribe hapo kwenye channel yetu ili uweze kupata updates mbalimbali za Babdeo Miladu.